Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ninayekualika naitwa Yonathani Hebroni Landa. Kwa moyo mkunjufu, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Zaka na mfumo wa uponyaji. Andika zaka na mfumo wa uponyaji. Zaka na mfumo wa uponyaji. Kitabu cha Isaya sura ile ya 3 na ule mstari wa 7. Biblia inasema, basi siku ile atainua sauti yake akisema, mimi sitakuwa mponya wa watu, kwa maana ndani ya nyumba yangu hamna chakula wala mavazi, wala mtanifanya kuwa mtawala juu ya watu hawa. Inua mikono yako juu. Baba Mungu, wewe ulisema ni Mungu utuponyaye. Naomba ushuke kwenye ibada hii, ndani ya fundisho hili, upate kuponya wale wanaotaka kuponywa na upate kuinua wale wanaotaka kuinuliwa. Na iweka baraka juu ya watu hawa. Tangu tunapoanza ibada hii, tunauliza utukufu wako na uweza wako ukadhihirike. Katika jina lako Yesu, kila mmoja wetu aseme amina. Biblia inaongelea habari ya uponyaji wa magonjwa, uponyaji wa uchumi kwenye mfumo wa maisha ya mwanadamu. Lakini leo mahali hapa niliposoma Isaya 3:7, Bwana anasema sitakuwa mponyaji wa watu. Na sababu za Mungu kutokuponya, anasema nyumbani mwangu, kwenye nyumba yangu, ndani ya nyumba yangu hamna chakula wala mavazi. Kwa wale ambao tunahitaji kuponywa, kuondolewa maradhi mbalimbali, ni vizuri tukafahamu kinachoweza kusababisha kitu kimoja wapo kinachoweza kusababisha mtu akapokea uponyaji ni kulitii neno la Mungu. Kwa mwanadamu haponi kwa sababu kawekewa mikono. Mwanadamu anapona kwa sababu ya kulitii neno la Mungu. Kwa hapa anasema mimi sitakuwa mponya watu. Na sababu za kutokuponya, Bwana anasema ni kwa sababu ndani ya nyumba yangu hamna chakula wala mavazi. Chakula na mavazi ni nini? Andika. Chakula na mavazi ni nini? Kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 12. Biblia inasema, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana nyinyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia nyinyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini nyinyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniibia mimi. Lakini nyinyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na zabihu. Nanyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu yenu haitapukutisha matunda kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Na mataifa yote watawaitieni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa kwenye Malaki sura ya 3 mstari ule wa 6 hadi ule mstari wa 12, Biblia iko wazi. Bwana anasema leteni zaka, ili kiwemo chakula, ili yawemo mavazi nyumbani mwangu, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka. Ukirudi Isaya sura ya 3 mstari wa 7, unaona anasema kwa sababu hakuna chakula ndani ya nyumba yangu na kwa sababu hakuna mavazi ndani ya nyumba yangu, mimi sitakuwa mponyaji wa watu hawa. Kwa hiyo zaka ndani mwake imebeba mfumo wa uponyaji wa mwanadamu. Andika maneno hayo. Zaka ndani mwake imebeba mfumo wa uponyaji. Kwa sababu hakuna chakula siponyi. Kwa sababu hakuna mavazi Mungu anasema ponyi. Lakini huku anasema mkileta mavazi, mkileta chakula ambacho ndiyo zaka, mimi Mungu nitamkemea. Nitamkemea yeye alaye, yeye anayekula afya zenu, yeye anayekula uchumi wenu, yeye anayekula mafanikio yenu, yeye anayekula ndoa zenu, nitamkemea kwa sababu nyumbani mwangu kuna chakula na nyumbani mwangu kuna mavazi. Kwa hapa alikuwa anaongea na watu wake ambao wanakwenda mbele za Mungu, lakini ndani ya mioyo yao ni vigeugeu. Wanataka uponyaji lakini hawajibiki kwa Mungu. Wanataka baraka lakini hawajibiki kwa Mungu. Bwana anawaambia mimi sitakuwa mponyaji wa watu wao, wala sitakuwa mtawala, kwa sababu watu wao wamenikataa, na kwa sababu wamenikataa, mimi Mungu nimeondoa mkono wangu wa uponyaji. Mungu akiondoa mkono wake wa uponyaji, kinachotokea ni nini? Twende kitabu cha Hagai. Unapoacha kutoa zaka zako, unapoacha kutoa zaka nyumbani mwa Bwana, kwa jambo la kwanza unajiletea magonjwa. Mkono wa uponyaji wa Mungu unaondoka kwako. Kama tulivyosoma Isaya 3 mstari wa 7, anasema mimi sitakuwa mponyaji wa watu hawa kwa sababu nyumbani mwangu hamna chakula. Kitabu cha Hagai sura ile ya kwanza kuanzia ule mstari wa 9 mpaka ule mstari wa 11. Bwana anasema mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo nyinyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Nami nitatia wakati wa joto uje juu ya nchi, na juu ya milima, na juu ya nafaka, na juu ya divai mpya, na juu ya mafuta, na juu ya kila kitu itoacho nchi, na juu ya wanadamu, na juu ya wanyama, na juu ya kazi zote za mikono. Kwa Bwana akiondoa mkono wake wa uponyaji, jambo litakalokupata mojawapo, wale ambao tulikuwa tunatazamia kwenye kazi zetu za mikono kuwa na baraka, kuwa na vitu vingi, Mungu anasema vitapeperushwa. Mimi Mungu sitakuwa mponya watu hawa kwa sababu ya nyumba yangu, kwa sababu nyumbani mwangu hamna chakula, hamna zaka. Kila mtu anakimbilia nyumbani mwake. Maana yake kila mtu anatazama mambo yake mwenyewe badala ya kulitazama neno la Mungu kwenye maisha yake. Na Bwana anasema kwa ajili yenu baraka zimezuiliwa, uponyaji umezuiliwa, ulinzi umezuiliwa. Kwa Bwana anasema anaachilia hali mbaya iwe juu ya nchi, hali mbaya Iwe juu ya wanadamu, hali mbaya iwe juu ya wanyama, hali mbaya iwe juu ya kazi zote za mikono. Kwa hapa unaweza ukaona zaka ambayo ndiyo chakula ambacho kinatajwa kwenye Biblia. Ndani mwake kuna mfumo wa uponyaji wa kila kitu. Kwa Mkristo ambaye hatoi zaka mbele za Bwana kwa ukamilifu na uaminifu, anajiletea shida kwenye maisha yake. Wakati mwingine anaweza asijue, kumbe ndiyo sababu. Ili Bwana akuletee afya na kupona, lazima uwe mwaminifu kwake, kwa sababu Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Zaka ni nini? Zaka ni sehemu ya 10 ya vitu vyote ambavyo Mungu anavileta kwenye mikono yako. Vitu vyote. Zaka ni nini? Ni sehemu ya 10. Sehemu ya 10, asilimia 10 inayotokana na vitu vyote ambavyo Bwana anavipitisha kwenye mikono yako. Sasa Biblia inaposema vitu vyote, kuna watu wengine hawaelewi maana ya vitu vyote. Kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 22 anasema, katika kila utakachonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Hakika katika kile utakachonipa, kila utakachonipa. Neno kila usilisahau. Kwa katika mambo ya imani haya unapaswa kuwa makini kusoma neno na kulielewa. Biblia inaeleza kabisa mwanzo ule, wakati baba yetu wa imani Mzee Ibrahim anatoa zaka, alitoa zaka ya vitu vyote. Na Yakobo mwana wa Ibrahim anasema, na mimi Mungu katika kile utakachonipa nitatoa zaka sehemu ya 10. Lakini leo tukiulizana kwa uaminifu hapa, kuna watu wanatoa zaka ya mshahara lakini hawatoi zaka ya vitu vyote. Leo mimi hapa nikikupa shilingi 10,000, kaambia Bwana hii ya soda hii, kwa kutokuelewa unaweza ukaenda ukainywa yote soda, ukasema nimepewa zawadi. Mbele za Mungu hicho ni kipato. Andika, zawadi ni kipato. Kwa sababu anayesababisha upate hicho ulichokipata ni Mungu, na ndani ya hicho kipato ulichokipata kuna fungu la 10 la Mungu. Bwana hajasema utoe zaka ya mshahara tu ama ya mavuno ya shambani tu, kila utakachopata. Naomba uandike neno kila nitakachopata. Hapo ndipo penye siri. Na watu wengi tumepotelea hapo, hasa kwa wale ambao wanafanya kazi hupotelea hapo. Akishapata mshahara wake akatoa zaka, mapato mengine hatoi zaka. No, no, no. Kila utakachonipa. Bwana anasema kila atakachokupa lazima ukiachilie mbele za Bwana, uondoe sehemu ya 10 ya Mungu, usababishe uponyaji kuja kwako. Kuna watu wengine wanaweza wasielewe maana yake ni nini maneno haya. Mathayo 23:23. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka ya mnanaa na bizari na jila, lakini mmeyaacha mambo makuu ya sheria, yani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiache. Haya maneno aliyasema Yesu Kristo, anawaeleza hawa viongozi wa dini ya Kifarisayo, anawakumbusha Mafarisayo mambo makuu. Maana yake alikuwa anaweka uwiano wa mambo ya Agano la Kale na mambo ya Agano Jipya. Kwa anawaambia mnatoa zaka, mnafanya vizuri, lakini msiache adili, msiache rehema na msiache imani. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka, sawa, mnafanya vizuri, mbona mmeacha adili, mmeacha sheria, mmeacha adili, rehema na imani? Ndio hoja ya Yesu Kristo. Hakukataza zaka.
Kwa Biblia mahali hapa inafundisha kwamba katika mambo ya imani ni pamoja na utoaji zaka mbele za Mungu, pamoja na kuwa na adili, pamoja na kuwa na rehema, pamoja na kuwa na imani. Mambo hayo Yesu Kristo amesema hampaswi kuyaacha. Lakini leo kuna watu ambao wanadanganya watu, wanasema mambo ya zaka, kutoa zaka ni mambo ya sheria. Jambo hilo sio kweli. Zaka imeanza kutolewa kabla ya Torati. Biblia inaeleza Ibrahim alipotoka kumpiga Kedorlaoma, alitoa zaka fungu la 10 la vitu vyote. Ndivyo Biblia inavyofundisha, limeandika vizuri kwenye kitabu, ukisoma utaelewa. Lakini hapa Mwanzo 28 tunamuona Yakobo, mstari wa 16 hadi wa 22 kwenye kitabu chako kurasa wa pili, anasema Bwana ukinilinda ninakokwenda, ukaniponya, ukanivusha na ukanirudisha katika nchi hii salama, kila utakachonipa Mungu nitakuwa mwaminifu kutolea zaka. Kwa hapa ni lazima sikio lako likae vizuri. Yako mambo kama Mkristo lazima uyafanye. Mtu ambaye ameamini anaishi kwa imani. Na imani sio porojo, imani ni neno la Mungu. Warumi 10:17, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hakuna imani ambayo tunaifuata iko mfukoni mwa mtu. Kwa Biblia inaongelea imani chanzo chake ni kusikia. Neno la Mungu linasemaje? Kwa hapa ninachofundisha ama ninachotaka kueleza kwako ni ule uaminifu wako mbele za Mungu unavyoweza kuletea uponyaji kwa sababu wewe ni mwaminifu. Kwa hapa tuna watu wa aina mbili. Kuna watu ambao hawajaamini, hilo ni jambo lingine. Lakini kuna sisi ambao tumeamini, ni jambo lingine. Yeye ambaye hajaamini, yeye ataokolewa kwa sababu ni saa yake ya kupokea wokovu, anaweza kuponywa. Lakini mimi ambaye nimeamini na ninakataa kulitii neno la Mungu, ninaponywaje bila kulishika neno? Mungu anasema analiangalia neno. Neno ndiyo imani. Kwa unapolikanyaga neno la Mungu ukalitupa chini, halafu huko upande wa pili unadai haki, Biblia inasema wewe ni Farisayo na ni mnafiki. Kwa hapa anawaambia akina Hagai, anaambia Hagai, waambie watu wanatazamia vingi, vimekuja vichache. Mimi Mungu nimezuia mbingu isitoe mvua. Kwa nini? Kwa sababu nyumbani mwangu hamna chakula. Kwa sababu nyumbani mwangu hakuna mavazi. Ndivyo anavyosema Malaki kwamba tukitoa zaka kwa uaminifu atatufungulia madirisha ya mbinguni na kutumwagia baraka. Lakini kwenye kitabu cha Hagai anasema hapana, kwa sababu mmejifanya wajanja, kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa. Kwa mantiki hiyo, unapotoa zaka unajifungulia mlango wa mbinguni. Kwa mlango wa mbinguni ukikufungukia, kuna uponyaji wako humo. Mlango wa mbinguni ukikufungulia, kuna baraka yako humo. Lakini unapokataa kutoa zaka yako kwa uaminifu, unajifungia mlango wa mbinguni. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5, ule mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 11. Zaka iliyobeba mfumo wa uponyaji. Biblia inasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, alifanya biashara, aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Mungu anasema leta mafungu 10, wewe unaleta moja. Kwa akaleta fungu moja, akaleta fungu moja, akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani ameujaza moyo wako ukamwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako haikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa sehemu yake haikuwa katika uwezo wako?
Imekuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Ukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa. Kwa Anania akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. 7 mstari. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye ana habari ya haya yaliyotokea. Petro akamuuliza akamjibu, niambie, mliuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalieni miguu yao waliomzika mmeo iko mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Sema, akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mmewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote waliosikia haya. Sema amen. Sasa wale ambao wanajaribu kudanganya watu sasa kwamba mambo ya sadaka, mambo ya zaka ni mambo ya sheria. Nani ana Safira alikuwa kwenye sheria hapa? Hili ni kanisa la kwanza. Yesu kashakufa, kashafuka, Agano Jipya tayari. Lakini huyu bwana akakosa uadilifu wa moyo, integrity. Biblia inasema ndiyo yako na iwe ndiyo, hapana na iwe hapana. Linalozidi hapo linatoka kwa mwovu. Huyu Anania na Safira, wanafunzi hawa, wafasi wa Kristo, Biblia inasema waliuza mali, walifanya biashara kama ambavyo wewe na mimi tunafanya biashara. Ni kipato hiki. Ndani ya kipato Mungu anataka sehemu ya 10, wao wakapeleka sehemu moja. Inawezekana walikuwa na shida ya school fees ya watoto. Inawezekana walikuwa na shida ya madeni. Inawezekana kuna mtu alikuwa anaumwa kwenye familia. Kweli fungu limeingia mkononi, wanajua la Mungu ni 10%, wakaanza mjadala, tupeleke zote au tupunguze. Wewe ni shahidi unapopata zaka. Wewe ni shahidi unapopata mapato. Mjadala unaokuta ndani ya moyo wako, nitoe nisitoe. Wewe sio wa kwanza, shetani anatembelea watu wa Mungu. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6, ikawa wana wa Mungu alipojihuzulisha, shetani naye akahudhuria. Kwa shetani si nyoka wala karagosi, shetani ni roho. Anatumia mawazo, anatumia fikra za mtu. Unawaza vibaya ili utende vibaya. Kwa wazo lolote ambalo linainuka kinyume na Mungu, linainuka kinyume na neno la Mungu, hilo wazo ni wazo la shetani na ndiye shetani mwenyewe. Kwa wazo linakuhubiria kweli, unaijua, lakini kweli inafunikwa na wazo. Kwa wazo lolote ambalo linakuingia ufanye kinyume na Mungu, ufanye kinyume na neno la Mungu, huyo ndiyo shetani mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Wewe unaanza kupinga watu baada ya kupinga mawazo mabovu. Biblia inasema vita inatoka wapi? Anasema vita inatoka ndani mwenu. Kwa mashindano ya kiroho yamo ndani mwako. Kwa hapa Anania na Safira wakapata wazo la kutoa 1% baada ya 10%. Akatoa sehemu moja. Wakazuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja. Wao wakaleta fungu moja badala ya fungu la 10. Ndio maana kuna fungu neno. Sijui kama unaliona hapo. Mstari wa pili. Akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja, fungu moja badala ya mafungu 10. Ndio maana zaka inaitwa fungu la 10. Anania na Safira walileta fungu moja. Kwa matokeo yake zaka yao haikuwa kamili. Kilichotokea mnakisoma pale, wakafa.
Kwa leo kuna watu biashara zao zimekufa, ndoa zao zimekufa, mitaji yao imekufa, afya zao zimekufa, elimu zao zimekufa, huduma zao zimekufa, maisha yao yamekufa kwa sababu ya urafi. Kwa hapa Anania akaleta fungu moja. Bwana anasema fungu la 10, wewe unaleta fungu moja. Isaya 3:7, Mungu anasema sitakuwa mponya watu hawa, kwa sababu nyumbani mwangu hamna chakula, nyumbani mwangu hamna mavazi. Akazuia kwa siri. Kwa kuna watu ambao wanafikiria kwamba fungu la 10 ni la mchungaji, fungu la 10 ni la Mungu. Kwa Anania na Safira walifikiria kwamba wanamdanganya Petro mtume, kumbe walikuwa wanamdanganya Mungu. Mungu akawaua. Ninaposoma maandiko ya namna hii mimi natetemeka ndani ya moyo wangu. Biblia inasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Je, Mungu ana upendeleo akuache wewe amue Anania na Safira? Bwana anasema Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele, jana na leo hata milele. Alikwambia uwe mwaminifu ndiye mponyaji wako. Kwa ndugu zangu wapendwa, tusijichanganye. Neno la Mungu litasimama. Neno la Mungu limebeba uponyaji. Ukiliweka chini wafa. Ndugu yetu Anania na Safira wakafa, wakazikwa. Sababu kubwa si dhambi nyingine, wizi nyumbani mwa Bwana. Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Ndiyo, Malaki 3 anasema nyinyi mmeniibia zaka, mmeniibia zabihu. Lakini ikifika saa ya kuinua mikono, watu wanaabudu, tunakuabudu Mungu. Mungu yupo naye mwabudu. Bangwisi au mukuna. Kwa leo Bwana amenihimiza nikukumbushe kwamba katika mambo mojawapo ambayo Mungu anayangalia ni uaminifu wako mbele zake. Ukiacha uaminifu unajidanganya. Mtakuwa watakatifu kama Mungu wenu ndivyo mtakatifu. Hakuna atakayemuona Mungu asipokuwa na huo utakatifu. Kwa utakatifu unapimwa kwa matendo, sio kwa maneno. Kwa Bwana anasema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Wewe unafikiri utakatifu ni kuongea pole pole sana ndio utakatifu? Hapana. Unaweza kuongea pole sana lakini hutoi zaka. Haleluya. Kwa utakatifu ni matendo ya kiimani. Kwa ukipoteza utakatifu umempoteza Mungu. Ukipoteza uaminifu umempoteza Mungu. Matokeo yake maisha yako yatakuwa magumu. Magonjwa yatakuwa ndani ya nyumba yako. Hakuna atakayekuponya hata ungeliombewa kwa kuwekewa hata miguu. Hakuna kitakachosaidia. Leo tuna watu ambao wanahangaika kutafuta uponyaji huko na kule, wanafikiria shida mchungaji hana upako. No, no, no. Mchungaji wako anaweza akawa na upako, lakini wewe mwenye shida umekorofishana na Mungu. Ukaenda kwa yule ukapokea upako, ukaenda kwa yule ukawekewa mikono, si ukaenda kwa yule ukawekewa mikono. Zunguka sana. Kama Mungu anaangalia neno apate kulitimiza, wewe unafikiri Mungu anaangalia mikono ya mtu? Mungu angalia mikono ya mtu. Isaya 3:7, irudie tena, mimi sitakuwa mponya wa watu wao wala mtawala wao, kwa sababu nyumbani mwangu hamna chakula. Kitabu cha Zekaria 1, Zekaria sura ya kwanza ule mstari wa 3, anasema basi uambie Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia nyinyi, asema Bwana wa majeshi. Kwa Bwana anatoa wito kwamba utakapoamua kumrudia Mungu naye atakurudia, na Mungu akikurudia ataondoa magonjwa juu yako. Lakini kuna watu wanajifanya hawaelewi kabisa. Kwa unapomrudia Mungu, maana yake fanya matengenezo. Fanya matengenezo. Anasema nirudieni mimi, munijaribu muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka. Kwa mfumo wa uponyaji umefungamanishwa ndani ya zaka.
Kwa zaka yako imebeba uponyaji wako. Zaka yako inabeba maisha yako. Kwa ajili yenu nitamkemea laye, kwa ajili yenu nitawaponya. Maana yake uponyaji unausababisha. Kwa wewe ni sababu ya kupona kwako, wewe ni sababu ya kuinuliwa kwako, wewe ni sababu ya familia yako kuwa na baraka, wewe ni sababu, sababisha. Lakini kama hautasababisha, ukafikiria kwa sababu una matatizo sijui ya nini na nini, ukaacha kuwa mwaminifu, Mungu hataangalia hilo. Biblia inasema mwenye haki wangu anaishi kwa imani, haishi kwa matatizo. Wewe uliye na imani unaishi kwa imani. Nasema aliye na imani lazima aishi kwa imani. Kwa kama hautaishi kwa imani, maana yake Mungu anayeinua wenye imani hata kuinua. Usipoteze imani ukaacha kutoa zaka. Nasema usipoteze imani ukaacha kutoa zaka. Kutoa zaka ndiyo imani yetu. Kitabu cha Isaya 55 ule mstari wa 6 hadi wa 7. Tunaweza kusoma mpaka wa 11. Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya aache njia zake, aache njia yake mbaya, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Kwa hapa kuna mtu mbaya, lakini hapa pia kuna mtu asiye haki. Unaweza ukawa sio mtu mbaya, lakini wewe huna haki. Anasema na mtu asiye haki aache mawazo yake. Kwa mawazo yako yasipokuwa sahihi yatakufarakanisha na Mungu. Anasema na mrudie Bwana naye atawarehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atawasamehe kabisa. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuidharisha na kuichipuza, na kumpa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yote yale niliyolituma. Kwa neno limebeba ujumbe toka kwa Mungu. Kwa mimi siwezi kuliongeza neno, wala wewe huwezi kuliongeza neno wala kulipunguza. Kwa Bwana alichokisema kiko wazi. Ukipata chakula ukala chote, ukala mpaka na cha Mungu, maana yako umekula maisha yako. Kwa ninachojaribu kujenga kwako kichwani leo, zaka imebeba mfumo wa uponyaji. Kivipi? Nimekufafanulia. Tunapoenda mbele za Mungu tusiwe na hatia. Dhambi aache dhambi, lakini na yeye ambaye hana matendo ya haki aache matendo ya haki. Yesu anasema siku ile mbinguni atatuuliza maswali. Nilikuwa na njaa, hamkunipa chakula. Nilikuwa uchi, hamkunipa mavazi. Nilikuwa kifungoni, hamkuja kuniona. Ndipo atakapomuuliza Bwana, lini tulikuona uko uchi tukaacha kukupa nguo? Lini tulikuona una njaa tukakunyima chakula? Lini ulikuwa kifungoni hatukuja kukuona? Ukisoma Biblia anajibu anasema, mnayoyafanya haya mambo mema mkiyafanya kwa ndugu hawa, mmenifanyia mimi. Biblia inasema usile zaka nyumbani mwako, usile zaka ya biashara yako, usile zaka ya kazi zako, usile zaka ya mapato yako. Wewe unakulaje zaka? Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 17 hadi wa 19.
Usile ndani ya malango yako zaka. Biblia inasema usile zaka kwenye malango ya biashara zako, kwenye malango ya ofisi zako, kwenye malango ya nyumbani mwako. Usile zaka ya nafaka zako, yaani mapato, wala ya divai yako, wala ya mafuta, wala ya wazaliwa wa kwanza makundi yako, wala ya ng'ombe, wala ya kondoo, wala ya nadhiri zako ulioweka zote, wala sadaka zako za hiari, wala sadaka za kuinuliwa mkononi mwako. Lakini hivi vyote mtakula mbele za Bwana Mungu wako, mahali alipopachagua Bwana Mungu wako, wewe na mwanao, wewe na mke wako na watumwa wako, wewe na mke wako na Mlawi aliye ndani ya malango yako. Nawe furahi mbele za Bwana Mungu wako katika yote aliyoyatia mkononi mwako. Jilinde nafsi yako, simwache Mlawi siku zote uishizo katika nchi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Bwana anasema usile zaka, kinyume chake ukila yatakayokupata, andika, ukila zaka yatakayokupata yameandikwa Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa 15. Anasema lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo itakapokujia laana hizi zote na kupata. Jambo la kwanza, utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani. Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na maongeo ya ng'ombe wako na kondoo wako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utiayo mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa wepesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Bwana atakuambatanisha, maana yake atakufungia package ya magonjwa. Bwana atakuambatanisha na tauni. Tauni maana yake magonjwa. Hata atakapokwisha kuondoa katika nchi uingiayo na kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu, kwa homa na kwa kuwashwa-washwa na kwa hali ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi na mchanga, itakujia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie. Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako. Utawatokea juu yao kwa njia moja, lakini utakimbia mbele yao kwa njia saba. Nao utatupwa huko na huko katika falme zote za dunia. Na mzoga wako utakuwa chakula cha ndege wote wa angani na wanyama wote wa duniani, pasiwe na mtu wa kufukuza. Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri na kwa baswiri na kwa pere na kujikuna ambayo upati kupoa. Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu na kwa bumbuazi la moyo, pressure, BP na kadhalika. Utakwenda kwa kupapasa papasa mchana kama papasavyo kipofu, wala hutafanikiwa katika njia zako. Nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara, wala hapata kuwa na mtu wa kuokoa. Utaposa mke na mme mwingine atalala naye. Utajenga nyumba usikae, utapanda mizabibu usitumie matunda yake. Ng'ombe wako atachinjwa mbele ya macho yako, usile nyama yake. Utanyang'anywa punda wako mbele ya uso wako na jeuri. Usirudishe kondoo zako wapewe adui zako, usipate mtu wa kuokoa. Wanao na binti zako litapewa taifa lingine, na macho yako yataangalia na kuzimia, kwa kuwa tamania mchana kutwa, wala hapata kuwa na kitu katika uwezo wa mkono wako. Matunda ya nchi yako na tabu yako yote vitaliwa na taifa usilolijua. Utaonewa na kupondwa chini daima, hata uwe mwenye wazimu kwa yaonayo na macho yako utakapoyaona. Bwana atakupiga magoti na miguu kwa jipu zilizo zito, usilopata pozwa toka wayo wa mguu mpaka utosi wa kichwa. Bwana atakupeleka wewe na mfalme wako atakayewekwa juu yako kuwa taifa usilojua wewe wala baba zako, na huko utatumikia miungu mingine na miti na mawe. Bwana Yesu asifiwe. Utaisoma yote hapa, lakini nataka niseme nini? Maneno haya Bwana alikuwa anawaambia wana wa Israeli, na Biblia inasema kwa mtini jifunzeni. Maana yake unapoliona taifa la Israeli, sisi kama kanisa kuna vitu vya kujifunza. Bwana aliwatoa utumwani Misri, akawapeleka katika nchi ya ahadi. Walipofika kule wakaacha sheria, wakaacha neno la Bwana, Mungu akawatupa Babeli miaka 70. Leo taabu wanaoipata Israeli duniani humu inatokana na kuliacha neno la Mungu. Kwa maisha ya Israeli sio ya amani. Badala ya kuwa baraka, sasa analaaniwa kila kona, sababu waliliacha neno. Leo wanatafuta amani kwa silaha, wakati Mungu ndiye aliyekuwa amani wao, anaitwa Jehova Shalom. Anasema mimi Mungu nitakuwa amani yako. Wakaiacha amani. Sasa hivi wanatafuta amani kwa mabomu. Wapo kwenye vita, wanakaa kwenye maandaki sasa, baada ya kukaa kwenye nyumba nzuri sawa sawa na Kumbukumbu la Torati 8. Ahadi za Mungu alizowaahidia wakaziacha. Kwa hapa ambacho nataka ujifunze, we sio bora kuliko Israeli. Kwa lazima kanisa la Bwana lilisome neno na liishi kwenye neno. Kama unafikiria haya yanayokufundisha ni mambo ya sheria, wewe aache, endelea na yako kwako. Lakini Kristo amekufa kwa ajili yetu. Kwa Biblia inasema msipokee neema ya Mungu bure. Kwa huwezi ukakaa nyumbani mwa Bwana bila kuwajibika ukasema utafanikiwa. Yako mambo lazima uyafanye wewe kama mtumishi wa Mungu. Kwa kama Bwana anasema ataachilia magonjwa yawapate watu wake, anawapiga na watu wanakufa, tunasoma, huwezi ukasema wewe huwezi kufa. Lakini kwa nini ufe wakati Yesu amekufa kwa ajili yako? Kwa maana yake uhai wetu sisi utafichwa ndani ya Yesu Kristo tutakapoenda kujificha ndani ya Yesu Kristo. Hakufichi tu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20, Yesu anasema tazama nasimama mlangoni, yeye atakayenifungulia nitaingia kwake. Kwa Yesu kusimama mlangoni haina maana kwamba anaingia. Yesu ataingia kwako pale utakapofungua mlango. Kuna njia mojawapo ya kumfungulia Yesu mlango ni kuwa mwaminifu kutoa zaka, ni kuwa mwaminifu kufunga na kuomba, ni kuwa mwaminifu kuhudhuria ibada, ni kuwa mwaminifu kwenye kazi za mikono unazofanya, uwe mwaminifu hata kwenye kazi za watu. Huwezi ukawa mwizi kazini halafu ukaja kanisani unataka baraka, huwezi kubarikiwa kwa sababu wewe mwizi. Aliyekwambia usiue ndiye aliyekwambia usiibe. Kwa kuna mambo ambayo Mungu anataka tuyafanye. Kwa damu ya Yesu kutakasa, haitakasi holela, inatakasa kwa sababu. Kwa Bwana amenihimiza niwakumbushe wana wa Mungu, wale ambao mmesahau mambo ya imani, mambo ya kutoa zaka, mkashika adili, mkashika rehema, mkashika pambio na sara, mkasahau zaka. Leo Mungu anasema na mambo ya zaka msiache. Mimi nakurudisha kwenye kioo kwamba sura yako ina chunusi, itumbue. Kwa kama unatembea miguu yake ina vumbi, osha miguu. Lakini kama una vumbi, unasema sina vumbi, wakati Mungu anaona vumbi, maana yake wakaita wasafi, wewe hauendi. Kwa leo kila mmoja anayenisikia, rudi kwenye neno. Isaya 3:7, sitakuwa mponyaji wako, sitakuwa Mungu wako, sitakuwa mlinzi wako, sitakuwa mfalme wako, kwa sababu nyumbani mwangu hamna chakula. Anania na Safira, Matendo ya Mitume 5, wanakufa tu kwa sababu ya usela, kujifanya wameokoka sana, wanaacha mambo ya Mungu. Mungu anasema fungu la 10, wao wanapeleka fungu moja, 9 wakayara. Wao wamekula mangapi mafungu?
Leo unataka upone, unaponaje wakati unadaiwa tumboni kuna mandazi humo? Sisemi ili ucheke, nasema ili uelewe kwamba kila kipato unachopata kuna zaka, kuna fungu la 10. Umepata shilingi 10,000, 1,000 ya Mungu. Umepata shilingi 500, 5,000, 500 ya Mungu. Kwa zaka tunatoa ya vitu vyote. Kwa tunatafuta roho ya utulivu, utulie. Una mwanao kakutumia huka na kufanya kazi, mama, baba, shilingi 50,000 hii, usianze kuibugia nyama. Toa sehemu ya 10, toa sadaka hapo, mwambie Mungu nakushukuru. Mnatoa zaka lakini sio ya vitu vyote. Na Mungu anasema toa zaka ya vitu vyote. Unaweza ukasema ni maskini kwa sababu upige hesabu. Kapige hesabu ya matumizi yako ya mwezi. Kuanzia chakula, vocha, vyote piga mahesabu. Utashangaa mshahara wako ni mdogo lakini matumizi yako ni makubwa. Zingine zinatoka wapi? Neema ya Mungu iko juu yake na kuletea. Unaweza ukawa na mapato hayamo kwenye mfumo lakini Mungu ameyaruhusu yaje. Kasome Biblia, kuna mtu wa Mungu anaitwa Elia. Aliwahi kuletewa nyama na kunguru. Aliitoa wapi? Hakuna anayejua mpaka leo. Kunguru kabeba nyama iliyookwa, kampelekea mtu wa Mungu akala. Kapata wapi nyama kunguru? Maana yake Mungu anaweza kaamuru baraka ije hata kwa kulazimisha, unaipata. Mungu akisema ndiyo kwako, hakuna atakayesema hapana. Lakini wewe ukisema hapana, Mungu hawezi kusema ndiyo kwako. Kwa lazima kila mmoja aseme ndiyo. Maana yake uitikie sawa sawa na neno la Mungu. Kwa uponyaji wetu jioni ya leo uko ndani ya matengenezo. Kwa kama wewe kuwa mwaminifu kwenye eneo la utoaji wa zaka na unasema Mungu nataka nianze upya, leo tunaanza. Naongelea zaka ya vitu vyote. Neno vitu vyote ndo nimesisitizwa mimi nipigie mstari. Vitu vyote. Wengi mnatoa zaka sio za vitu vyote. Na hicho ndicho Mungu ameniambia nikwambie, wewe unatoa zaka lakini sio ya vitu vyote. Na Mungu anakudai kwa sababu kuanzia leo utoe zaka ya vitu vyote. Usije ukasema natoa ya vitu vyote. Na Mungu anafahamu unatoa, lakini unatoa fungu, si la vitu vyote. Akatoa moja, akazuia 9. Akatoa mradi mmoja, akazuia mradi wa pili. Inua mikono yako juu. Wewe ambaye ukuwa mwaminifu eneo hilo, lakini tunakwenda wale ambao sio waaminifu eneo la utoaji wa zaka, akakuongoza sala ya toba ili turudi kwa Bwana. Hicho ndicho nimetumwa leo. Roko saka rama shanda rabakos. Inawezekana umekuwa mwaminifu katika mambo yale na yale, lakini katika hili wewe sio mwaminifu. Bwana ametupa nafasi na anasema na sisi sio kwa kiburi wala kwa jeuri. Kuna wengine walikuwa wanacheka badala ya kutafakari kwa huzuni kwamba je, walikosea wapi mpaka wakapatwa haya. Wakambao mmepata hasara, msingepata hasara. Wakambao mnaumwa, msingeumwa. Wakambao mmeshavurugikiwa kwenye maisha yenu, hata mjui mnaanza vipi. Laiti ungelitubu. Bahati mbaya umekuwa fundi, unajua kila kitu, neno likija unalizima. Shida ulizo nazo kama Mungu anazijua na anakupitishia anachopitisha. Kanisa limepoteza uaminifu, watu wa Mungu wamepoteza uaminifu. Sasa magonjwa yako ndani mwenu. Tunamuomba Bwana rehema leo, atusamee makosa yetu, atusamee maovu yetu, asamee mawazo yetu mabaya tuliofikiria zaka tunawapa wachungaji. Bwana ameweka neno hili ulielewe. Kilichomuua Anania na Safira, ujuaji wa kiroho. Nimeokoka na yaweza mambo yote. Kumbe Mungu anayekuwezesha ndiye anayetaka uwe mwaminifu. Siku ya leo ni siku ya kurudi mbele za Bwana. Hatukutoa zaka, si wewe, si mimi. Kila mmoja wetu kwa nafasi yake anamhitaji Mungu wa matengenezo. Afanye moyo wako urudi. Waambie watoto wangu hawakutoa zaka za vitu vyote, walitoa vichache.
Anania alitoa sehemu moja, 9 akazuia. Inawezekana wewe umetoa 2 umezuia 8. Umetoa 9 ukazuia 1. Mungu ni mwaminifu na wa haki. Leo tafakari neno hili likusaidie kuponya moyo wako. Bwana akikataa kuponya, nani atakuponya? Bwana akikataa kuinua, nani atakuinua? Bwana akikataa kuangalia, nani atakuangalia? Jambo la hatari. Mi Mungu sitakuwa mponya watu hawa, Isaya 3:7. Wala sitakuwa mtawala, wala sitakuwa mlinzi, wala sitakuwa mponyaji wa watu hawa. Nani atakuponya? Ni mchungaji gani atakuponya? Jioni ya leo neema ya Mungu iwe kwako. Kwa tunapomwambia Mungu ndio, iwe ni ndio kweli. Maana urejee umwambie Mungu, sikuwa mwaminifu, nilifikiria ni kwenye hivi, kumbe ni kwenye vyote. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, leo ninaomba rehema. Bwana unirehemu. Bwana unitakase. Bwana unisafishe. Bwana unioshe kwa damu yako iliyomwagika pale Kalvari. Yako mambo sikuyaelewa na mengine niliyapuuza, sikufanya kwa uaminifu. Bwana uliye mwaminifu, leo umesema nami kwa habari ya matengenezo, nami leo natengeneza na wewe Bwana Yesu. Leo ninaahidi mbele zako nitakuwa mwaminifu wa kutoa zaka ya vitu vyote. Bwana unirehemu, Bwana unirehemu, uniondolee magonjwa, uniondolee mabaya yasiwe katikati yangu. Naomba rehema Bwana wa rehema, naomba rehema Bwana wa rehema. Leo ni rehemu Bwana, unitakase Bwana, unisafishe kwa damu yake iliyomwagika pale Kalvari. Kila uovu uondoke ndani mwangu, fikira mbovu, mawazo mabaya leo nayakataa. Na ukataa shetani, nakataa mawazo yako, nakataa matendo yako. Bwana Yesu, leo naomba utakaso. Takasa nafsi yangu, takasa mawazo yangu, takasa maisha yangu. Bwana unitakase.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Kwa moyo mkunjufu ninakualika katika ibada zetu kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana na siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 7 mchana. Lakini pia tunakuwa mubashara kupitia YouTube channel ya Maranatha Online TV. Aidha utatupata kupitia Maranatha Online Gospel Radio kupitia katunzi.co.tz. Unaweza kuipata Google. Pia unaweza kutufuatilia katika kurasa zetu. Akaunti ya Facebook tunapatikana kwa Maranatha Gospel na akaunti ya Instagram tunapatikana kwa Maranatha_gospel_radio na Twitter unatupata kwa Maranatha Gospel. Pia unaweza kutufuatilia katika ukurasa wa Bishop FJ Katunzi Instagram. Pia waweza kufuatilia tovuti yetu ya katunzi.co.tz kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu zaidi. Kwa yote haya unaweza kuyapata kwa kupakua au kudownload app ya Katunzi kupitia Google Play Store. Namna ya kufika kanisani. Kwa wewe unayetokea wilaya ya Kigamboni, panda gari la kwenda Mbagala, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Na kwa wewe unayetokea wilaya ya Temeke, wilaya ya Ubungo na wilaya ya Kinondoni, Na wilaya ya Ilala. Panda gari za kuelekea Mbagala, kisha shuka kituo cha Zak M. Hapo utapata pikipiki, bajaji na daladala zinazoelekea kanisani kwa Mchungaji Katunzi. Lakini vile vile unaweza ukapanda daladala zinazoelekea Chekechea, Vikunai au Kigamboni, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Utakapofika uliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754367826. Nitarudia 0754367826. Kwa moyo mkunjufu sana nikutakie usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Mimi naitwa Yonathani Hebroni Landa kutoka jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ubaki na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.